Wagalatia 6 mstari ule wa 8, 9 mpaka 10 pale. Hasa ule 9 na 10 anasema tena tusichoke kutenda nini? Mema, tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho, si ndio? Sasa anaposema tena tusichoke katika kutenda mema, tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Sasa swali langu lilikuwa, mtu anaweza kachoka bila kuchoshwa? Maana amesema tusichoke kutenda mema, ile Wagalatia 6:9 na 10. Tena tusichoke kutenda mema, kwa sababu tutavuna kwa wakati wake tusipozimia. Ni kuna maneno mawili, kuna kuchoka na kuzimia. Sasa mtu anaweza akachoka bila kuchoshwa. Ndio mimi ni angekuwepo Paulo ningemwambia unatupa kazi ngumu ya tusichoke wakati tunaishi na wachoshaji. Unakosaje kuchoka wakati tunaishi na wachoshaji? Unakosaje kuzimia wakati tunaishi na wazimishaji? Kuna somo nafundisha wale wanaofuatilia mitandaoni, kuishi na kiumbe kinaitwa binadamu sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Kiumbe kinaitwa binadamu ambacho nilisema juzi Mungu amekitengenezea jehanamu, lakini akiogopi. Ili Ruto akae nacho, ameleta tia gasi, mabomu, mabunduki, sijui prison, sijui police station, vyote hivyo vimkunje huyu mtu ili Ruto aweze kusanya kodi, awaongoze, awajengee barabara, awaletee nini, paka watishiwe, lakini ameweza. Alafu wewe unakaa na hicho kiumbe, huna bomu, huna tia gasi, huna polisi, huna magereza, huna nini, unakaa nacho hapo kwa nyumba kutoka Januari mpaka Disemba. Kwa nini usicelebrate? Kwa nini usiseme nafsi leo tusherekee kuishi na viumbe hawa? Uiambie kabisa, mwili wangu natafuta kuku mzima ule peke yako, natafuta nyama choma ule peke yako. Unafikiri vipi? Mwangalie kwanza jirani yako sura alivyokaa. Amekaa mkao wa kucause problem. Amekaa mkao wa kusumbua moyo. Alafu nakaa naye. Hebu jipige kifua, sema I'm genius.